Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kwa mara nyingine tena kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kusema nasi. Kumbuka vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Kama unasikiliza kwa njia ya redio ama unasikiliza kwenye YouTube, Facebook pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Zingatia kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utafikiri vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi unatakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanajifunza katika ama kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hivyo umefanya uamuzi wa busara kujiunga siku ya leo na kusikiliza. Ninakukaribisha. Ninasema asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa ni wanafunzi kwa vitendo, wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Hakika kazi yenu ni njema, tunasema asante. Asante kwa ajili ya maombi yenu pia kwa kutuombea sisi ambao tunaandaa vipindi hivi na kuvileta kwako kila siku. Endeleeni kufanya hivyo, kazi yenu ni njema na matunda yake yanaonekana. Lakini pia napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Na mwaliko ulioko mezani ni kuwa partner wa shilingi 10,000 kila mwezi. Kwa hiyo ninakukaribisha. Unasema vipi nikiwa na kidogo? Unaweza ukatoa pia. Ni vipi nikiwa na nyingi? Unaweza ukatoa pia. Lakini walau tulisema kwamba kuanzia nilichokuwa nimeelekezwa ni partners 500 wa shilingi 10,000 kila mwezi. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo na tukafanya kazi nzuri na kubwa kabisa ya kufikia watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu linalosema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. Na wiki hii tunamalizia malizia kipindi hichi ama masomo haya, na kuanzia wiki ijayo tutaanza somo jipya. Actually nafikiria tutaanza kuangalia somo linalosema neema ndio nguvu ya Injili. Neema nguvu ya Injili. Kwa hiyo tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa katika kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo hapa tunamalizia malizia tu, kwa sababu nimeona ufahamu wa kuhusu haki na kile ambacho Yesu Kristo akifanya watu wengi hawaelewi. Kwa hiyo ni somo ambalo zuri sana, tutajifunza tukijikita kupitia kitabu cha Warumi. Tutajikita tukitumia kitabu cha Warumi. Kwa hiyo tutakuwa tuna wakati mzuri, tutakuwa tuna kipindi kirefu kidogo. Nadhani tutaenda kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu hivi, tukichambua, tukipita, tukiangalia, tukitengeneza. Basi mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Tunaenda Wagalatia 3:13 hadi 14. Wagalatia 3:13 hadi 14. Tuna mambo tulianza kuangalia jana, nilikuwa nasisitiza, nataka niendelee tena kupigisha hatua. Wagalatia 3:13 hadi 14 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Sasa nikakwambia kama umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe umekombolewa kutoka katika laana ya torati. Wewe hauko chini ya laana ya aina yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso 1:3 inasema kwamba wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa lugha nyingine, hakuna eneo hata moja la maisha yako ambalo liko chini ya laana. Na kwa kuwa ni Mungu ndiye aliyekubariki, basi hakuna anayeweza kukulaani. Labda wewe mwenyewe uamue kwa utashi wako mwenyewe kujipeleka chini ya laana, lakini sio laana ya kusababishiwa na mtu mwingine. Sijui kama unanielewa rafiki. Okay. Ngoja nikuonyeshe. Tuende tusome tena Waefeso 1:3. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa kumbuka, anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Nikakuonyesha kwenye maandiko kwamba mtu ama mwanadamu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Tukaangalia pia Yakobo 2:26 anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, basi imani pasipo matendo imekufa. Nikakwambia hivi, kinachotia uzima na uhai katika mwili wako ni roho yako. Kwa hiyo wewe ni roho. Ndio maana mtu anapokufa tunasema fulani ametutoka, fulani hatunaye tena. Alafu tunapoenda kwenye mazishi tunauliza mwili wa marehemu unaletwa saa ngapi? Mwili wa fulani unaletwa saa ngapi? Kukuonyesha kabisa kwamba ule mwili sio muhusika mwenyewe, ingawa ule mwili ni sehemu ya maisha yake. Kama vile tunavyosema nyumba ya fulani, gari ya fulani, ndivyo ambao tunasema pia mwili wa fulani. Kwa hiyo basi kama ndio huo ndio ukweli, baraka inakuja rohoni, haiji mwilini. Lakini mimi na wewe tunawajibika sasa kutumia imani ili hiyo baraka itoke rohoni ije wapi? Ije mwilini. Na ndio maana akasema mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani. Na akasema usipoishi kwa imani huku unaishi katika nini? Unaishi katika dhambi. Mbadala wa imani ni dhambi. Na nakuhakikishia rafiki unanisikiliza, Wakristo wengi sana wanaishi kwenye dhambi. Advertisement tu ndogo nikupe kwamba Biblia inasema wazi kabisa, kila mtu anayeliamini jina la Yesu anapata ondoleo la dhambi. Na mimi nakuhakikishia Wakristo wengi wanaokutana Jumapili kanisani wanakutana kwa sababu wanaliamini jina la Yesu, na mbele ya Mungu kwa kuwa wanaliamini jina la Yesu ni kwamba dhambi zao hazipo. Lakini hawa watu wanaanza ibada kwa kuungama dhambi zao. Kwa nini wanaungama? Kwa sababu hawaamini kile ambacho neno limesema, na kwa maana hiyo hawako katika imani. Kwa hiyo kitendo cha wao kuungama kinawaingiza kwenye dhambi badala ya kuwatoa kwenye dhambi. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo tuendelee na somo letu. Kwa hiyo anasema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo rafiki, maana yake ni kwamba wewe hakuna eneo lolote la maisha yako ambalo halijabarikiwa. Hakuna eneo lolote. Hakuna eneo lolote. Angalia ile Waefeso 1:3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Na hili limewezekana kwa sababu Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Unaona sawa sawa? Sasa najua wengine wanasema kwenye lugha ya Kiingereza inasema, ngoja tusome kwenye lugha ya Kiingereza. Angalia kwenye lugha ya Kiingereza, nitasoma New King James Version. Anasema hivi, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing. Kwa hiyo baraka ya Abraham inapokuja kwenye maisha ya Mkristo, maana yake ni kwamba inamwezesha kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Na kwa kuwa wewe umeshabarikiwa, ngoja nikuonyeshe kanuni inavyosema. Kwa kuwa umeshabarikiwa, twende nikakuonyeshe Balaam alichokizungumza katika Hesabu 23 mstari ule wa 20. Hesabu 23 mstari wa 20. Sikia Balaam amelipwa hela na Balak alaani Israeli. Sikia anavyosema. Anasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye yani Mungu amebariki nami siwezi kulitangua. Kwa hiyo anasema kama Mungu ameshabariki hakuna anayeweza kufanya nini? Hamna anayeweza kutangua. Kwa hiyo rafiki, kama wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, hakuna anaweza kutangua. Kwa lugha ya Kiingereza, angalia kwenye tafsiri ya neno anasemaje. Tafsiri ya neno anasema hivi, nimepokea agizo kubariki, amebariki nami siwezi kubadilisha. Anasema mimi siwezi kubadilisha. Ukiangalia kwenye lugha ya Kiingereza New King James anasema hivi, behold I have received a command to bless, he has blessed and I cannot reverse it. Kwa hiyo anasema kama Mungu ameshabariki, hakuna anayeweza kugeuza, hakuna anayeweza kutangua. Nikakwambia namna pekee wewe unaweza kurudi kwenye laana ni wewe kwa hiari yako mwenyewe ukakutana na mtumishi ambaye anaishi kwenye Hosea 4:6, alafu ukakubaliana naye. Kwa hiyo ukawa una watu wawili wanakubaliana na Hosea 4:6. Hivyo hilo jambo linathibitika sasa katika maisha yako. Maana yake nini? Wewe mwenyewe umejirudisha, sio kwamba umelaaniwa. Nikakwambia ni kama vile Umekuja kwangu, mvua inanyesha nje, nikakukaribisha ujikinge na mvua barazani kwangu. Alafu baada ya muda ukaamua kutoka barazani kwangu ukaenda kule ambako mvua inanyesha. Hakika utaloa. Sasa ukiloa uwezi ukasema Huruma Gadi ameniloanisha. Ni wewe mwenyewe umeamua kwenda kuloa. Na ndio maana nikakwambia kwamba Mungu akishakubariki hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kukulani, labda wewe mwenyewe uamue. Ndio maana mtu kama Ayubu alikuwa amebarikiwa sana na Mungu, lakini Mungu alimwambia usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ndicho ambacho alikuwa amemwambia Abraham pia. Kwa hiyo unapoingiza hofu, maana yake ni kwamba ule uzio wa ulinzi unauondoa na ile baraka inaacha kufanya kazi. Sio kwamba inaondoka, inaacha kufanya kazi, na hivyo adui anakushambulia. Lakini ukikaa katika upendo wa Mungu ukawa hauna hofu, maana yake ni kwamba hakuna anayeweza kukulaani. Kwa hiyo rafiki, nataka ujue kitu kimoja. Wewe umebarikiwa katika maeneo yote ya maisha yako. Ikiwa ni mwanafunzi, jua umebarikiwa, umewezeshwa kufaulu. Habari ya kufeli haipo. Unawezaje ukafeli wewe mwana wa Mungu? Ha? Unawezaje ukafeli? Ukiona Mkristo aliyefeli, maana yake ni kwamba huyu hajajitambua. Yaani mimi sasa natamani mtu angenirudisha shule, yaani ningepiga hizo hii mpaka watu wangeshangaa. Ngoja nikwambie, hichi kitu ni halisi ninachokueleza. Sikupi hadithi hapa. Sikiliza, mimi wakati nasoma nje ya nchi chuo kikuu, chuoni kwetu baadhi ya masomo wakufunzi walikuwa wanakuja, mimi nawafundisha. Mimi mwanafunzi wao nilikuwa nawafundisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenibariki kwa baraka zote. Na kama wewe ni mfanyakazi, ulitakiwa unafanya kazi vizuri mpaka watu wanashangaa. Kwa sababu gani? Umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanya vizuri ofisini kwenu. Lakini wengi wenu mliokoka mmekuwa ni kero kwenye maofisi. Attitude wrong. Yaani shida. Lakini ungekuwa unajitambua, ukatambua kwamba baraka ya Bwana imekuwezesha wewe kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yako, kazini kwako ungekuwa unaenda with flying colors, ungekuwa unafanya kazi mpaka kila mtu anashangaa. Kazi ambayo ilitakiwa ifanyike kwa masaa 6-7, wewe ungekuwa unaimaliza ndani ya saa moja masaa mawili, mpaka kila mtu alikuwa anashangaa. Maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji ufumbuzi. Kwa mfano nazungumza na wahasibu hapa. Wahasibu mnafahamu. Wahasibu anaweza kukaa wiki nzima anatafuta shilingi 12 tu haioni kwenye vitabu. Ni zamani nilikuwa nawatania watu nasema kama huioni toa mfukoni weka ya kwako. Usikae unateseka, kwani unakaa unateseka. Lakini hawaruhusiwi kufanya namna hiyo. Kwa hiyo mpaka aone tatizo lilipo. Nakwambia ukiwa na baraka ya Bwana ambaye Roho Mtakatifu katika maisha yako, unamuuliza tu anakuonyesha sehemu fulani, una balance vitabu. Si hivi vitu ndivyo ambavyo Mungu alikusudia. Kama wewe ni mwanasheria, alikusudia kwamba kila mteja wako anayekuja kwako lazima ashinde. Unasema vipi kama ameshindwa? No, no. Akija kwako lazima ashinde. Na by the time anashinda anakuwa ameokoka tayari. Kama wewe ni daktari, kila mgonjwa anayekuja kwako alitakiwa iwe ni super. Kwa hiyo tumewezeshwa, mimi na wewe tumewezeshwa. Nikakwambia shida tulionayo, wengine hatujatambua bado. Na wengine ambao wamesikia habari za baraka wamedharau na kukejeli, na wamedharau na kukejeli kwa sababu walidanganywa na viongozi wao. Kwa hiyo nikakwambia geuka ndugu. Hii baraka ni ya muhimu. Mungu aliona. Nikakwambia kila mtu Mungu alianza uhusiano naye, alianza kwa kumbariki. Jana tuliangalia habari ya Adamu, tukaangalia habari ya Nuhu, na nani habari ya Abraham tumeshaangalia sana. Nataka leo tukaangalia habari ya Isaka. Twende kwenye Mwanzo 26. Kumbuka Isaka ni mtoto wa Abrahamu. Anasema ikawa njaa, mstari wa kwanza, Mwanzo 26:1, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikia. Kwa sababu Abrahamu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Sikiliza, unaye Isaka, imetokea njaa, kapiga hesabu zake haraka haraka, kakamata mke wake, ameamua anakimbilia Misri. Lakini wakati anakwenda Misri imebidi asimame sehemu inaitwa Gerari. Akiwa pale Gerari, Mungu anamtokea, Bwana anamtokea, anasema sikiliza Isaka, kaa hapa hapa ugenini, usiende huko, kaa ugenini, mimi nitakubariki hapa ugenini. Nashika hilo neno sana, ugenini, maana kesho tutalizungumza. Anaambia kaa hapa hapa ugenini, mimi nitakubariki hapa hapa ugenini. Sasa jiulize kitu hichi, kwa nini Mungu anapomtokea Isaka anaanza kuzungumza naye habari ya baraka? Anaanza kumwambia nitakubariki. Kwa nini? Kama baraka sio muhimu? Kama Mungu muumba wa mbingu na nchi anatilia mkazo baraka namna hii, kwa nini mimi na wewe ambaye tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, mimi na wewe ambaye tumepewa baraka ya Abrahamu tunaidharau na kuichezea? Kwa nini hatutegemei hii baraka kutuwezesha katika maeneo yote ya maisha yetu? Huyu aliyetudanganya ni nani? Na katumwa na nani? Huyu anayekuambia utajiri ni mbaya, utajiri ni wa mafrimason ni nani? Na katumwa na nani? Hebu nikuulize, huyo Freemason, yeye ndo ameumba, ametengeneza dhahabu? Yeye ndo ametengeneza madini ya Tanzanite? Yeye ndo ametengeneza fedha? Yeye ndo ametengeneza miti? Yeye ndo ametengeneza chuma ambacho kinatumika kutengeneza magari? Je, vitu vyote havikuumbwa na Mungu? Na je, Mungu hakuumba vitu vyote kwa ajili ya watu wake? Inakuwaje leo hii wewe na utapia mlo wako wa kiroho unadanganya watu, wanasema Freemason kila kona, yani umegeuza huduma yako unafundisha kuhusu Freemason. Nani amekuloga rafiki? Hivi kweli hayo majani ni ya upande upi? Yaani wewe unasema ni mtumishi wa Yesu, unaacha kuhubiri injili ya Yesu, unaenda unakaa unazungumzia habari za shetani. Hayo majani ya wapi? Ya Arusha ama ya Njombe? Sikiliza, Mungu aliumba kila kitu kwa ajili ya watu wake. Lakini hivi vitu vinatenda kazi katika maisha ya watakatifu kupitia baraka. Lakini hii baraka tusipoiheshimu na kuithamini haiwezi kaleta matunda ambayo Mungu alikusudia. Kwa hiyo Mungu anapomtokea Isaka, kitu cha kwanza anamwambia, angalia mstari wa pili. Tuko Mwanzo 26:2. Anasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Ndo sentensi za kwanza ambazo Isaka anasikia. Sasa ngoja nikuonyeshe, angalia ule mstari wa 10 na turuka tuokoe muda tena, mstari wa 12. Anasema Isaka, maana kwamba Isaka alikaa, alafu anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusudu. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Isaka kaa, kumbuka Isaka anakimbia njaa. Ametoka kwao Kanaani, amepita Gerari ugenini, anakimbilia Misri ugenini, kwa sababu baba yake alimwambia njaa ilinipigaga hapa nikakimbilia Misri. Kwa hiyo njaa ilivyotokeza tena, mtoto anapiga hesabu za haraka haraka, ngoja nikimbilie Misri. Mungu anamuwai katikati akiwa ugenini, anambia kaa hapa hapa ugenini. Sasa niongee na wewe, inawezekana unanisikiliza na wewe uko ugenini. Inawezekana uko ugenini. Mungu anasema hapo hapo ugenini anataka akubariki. Na kiukweli ni kwamba kama umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba umezaliwa, umebarikiwa na baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yako. Kwa hiyo anataka baraka ifanye nini? Angalia, nitarudia tena mstari wa 12. Anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Kama kwenye shamba lako rafiki Mavuno unayoyapata ni kidogo ama yanafanania watu wanaokuzunguka ambao hawamjui Yesu, ambaye Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yao, kuna shida. Wewe ulitakiwa shamba lako mavuno yanayotoka hapo yastaajabishe watu. Kwa sababu gani? Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa kuwa wewe umebarikiwa, maana yake ni kwamba hii baraka, kumbuka wewe ni baraka. Kwa hiyo kwa kuwa lile shamba liko chini yako, automatically baraka inafanya kazi juu ya shamba. Kwa hiyo haiwezekani ukavuna sawasawa na majirani zako, ulitakiwa uvune zaidi. Haiwezekani ng'ombe wako akatoa maziwa kidogo ama sawasawa na majirani zako. Ng'ombe wako alitakiwa atoe maziwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Bwana iko katika maisha yako. Unasema lakini rafiki haifanyi namna, haifanyi hivyo kwa sababu moja, labda ulikuwa hujitambui kama umebarikiwa, au mbili, umesikia kwamba umebarikiwa lakini umedharau na kufanya kejeli na washikadini wengine, na kwa maana hiyo baraka sasa haifanye kazi katika maisha yako. Kwa hiyo dawa yake nini? Geuka, tubu, geuka. Anza kuiheshimu na kuithamini baraka. Kwa hiyo anasema Isaka alipopanda akapata nini? Anasema akapata vipimo 100 kwa kimoja. Unajua maana yake nini rafiki? Vipimo 100 kwa kimoja. Maana yake kila shilingi ulioingiza kwenye biashara inaleta shilingi 100. Kwa hiyo kama uliingiza buku moja, 1000 kwenye biashara, maana yake inakuletea laki. Kuna biashara nzuri kama hiyo rafiki? Nataka upige hiyo picha. Kama uliingiza milioni 1 inakuletea milioni 100. Kama uliingiza laki inakuletea milioni 10. Hivi kuna biashara nzuri kama hiyo rafiki? Lakini hiyo inawezekana tu kwa sababu ya baraka ya Bwana katika maisha yako. Ndio maana unatakiwa uitambue, uiheshimu. Usiidharau tu hivi hivi. Hii kitu inatoka kwa Mungu, haitoki kwa wanadamu. Na Mungu ameona ni muhimu. Kila mtu alianza uhusiano na Mungu, Mungu aliachilia baraka. Na hapa nakuonyesha habari ya Isaka. Isaka in fact alitajirika mpaka ukiendelea kusoma mbele, anasema Abimeleki akamwomba jamaa aondoke. Akamwambia Bwana wewe umekuwa mkubwa mno. Anasema, nirudi nyuma pale kidogo. Anasema nikienda kwenye mstari ule wa 18, 19, ngoja niruke kidogo, natafuta hapo. Si hii baraka ya Bwana inafanya kazi katika namna ambayo sio ya kawaida. Anyway, tena kwa ile mstari wa 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akamuuliza, mbona umenijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Ukisoma pale juu utaona kwamba waliwaambia kwamba ondoka, wewe umekuwa mkubwa, una nguvu kutushinda sisi, usije ukatumeze, ondoka. Yaani fikiria wametajirika jamaa mpaka mfalme anamkimbiza. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuwapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana. Yaani unafanikiwa, unastawi mpaka watu baki ambao ni wapagani wanatambua kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Hayo ndo maisha ambayo Mungu amekusudia. Amekusudia kwamba baraka ifanye kazi, utajirike, uwe mkuu sana mpaka watu wakuonee wivu. Na wakati huu ni sasa. Na swali langu ni moja tu. Je, huyo mtu ambaye Bwana anataka kumbariki na kumstawisha namna, je, ni wewe unayenisikiliza? Je, ni wewe? Kama ni wewe, unachukua hatua gani leo hii? Kama ni wewe, umeamua nini leo hii ili baraka ya Bwana ianze kufanya kazi katika maisha yako? Pate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, Na utawezesha kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Rafiki, baada ya mapumziko mafupi unasema hakika nimechagua, mimi nataka baraka ya Bwana ipige mzigo kama nilivyopiga kazi katika maisha ya Isaka. Hatua ya kwanza ni kuwa na uhusiano na huyu Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aziondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Yesu Kristo akutunze na mkono wake wenye nguvu. Usimame uwe imara mpaka siku ya kuja kwake. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.